Message ambaye tumepata
This message that we have received from the man of God who has come to teach us,
kwa mtumishi wa Mungu ambaye amekuja kutufundisha, amehusu kuhusu hali ya unafiki ambaye huwa ndani yetu.
he has spoken about the hypocrisy that is inside us.
Sisi tunakosa kuomba na kutubu dhambi zetu,
We have forsaken praying and seeking our sins
ambaye tuko naye kama roho ya kiburi,
that we have, like the spirit of hypocrisy,
roho ya kujiinua,
the spirit of lifting ourselves,
kwa sababu ya zile vipawa tumepewa za kiroho.
because of the gifts that we have been given, the gifts of the Holy Spirit.
Wengine wetu ni wahubiri,
Some of us are pastors,
na wakati tunahubiri nguvu za Roho Mtakatifu zinatuchukia,
and when we are preaching, the Holy Spirit comes upon our lives,
na hapo mtu anajiinua,
and that's where we begin to lift ourselves.
anakosa kuangalia moyo wake
And we fail to search our hearts
na kukosa kutoa ule unafiki uko ndani,
and refusing to remove that hypocrisy in us,
katika hali ya kutubu
in the ways of repenting
na kujitakasa utakaso wa kidani.
and seeking righteousness that comes from the Lord.
Maana huwa labda umedharau mtu mwingine,
Sometimes you hate someone,
huwa uligombana na bwana yako,
you have fought with your wife, maybe your children,
huwa uligombana na watoto wako, huwa uligombana na kanisa, lakini kwa vile wewe ni mhubiri
maybe the church. And just because you are a preacher,
unakosa kutubu zile dhambi, na kwa sababu ya jambo hilo inakuwa ndio ile hema ambaye amesema ati hema, dhambi zetu zinakuwa hema
you fail to repent. And because of that, it has become to the message this day that our sins have hindered,
na zinatufunika, sauti zetu zinakosa kufikia Mungu.
and they have hindered our prayers.
Katika hali hiyo nikasikia mtumishi wa Mungu ametusaidia sana,
Through that, the man of God has helped us,
maana katika hali ile tutajitakasa
because through this way we are going to seek for righteousness.
na utakatifu utaingia ndani yetu na utaingia ndani ya kanisa,
And the righteousness will come upon our lives and through the church.
nalo kanisa litafanana na Yesu.
And the church will be like Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Mapepo ya masengenyo imenenwa.
Amen. Amen.